Nataka niwape mambo mawili ambayo siku niliyopata taarifa ya kifo cha Lawrence haraka haraka yalinijia kichwani. Tulipopata changamoto ya dola ndani ya nchi, niliunda kamati ikiongozwa na Mchechu nadhani akisaidiwa na Mafuru na watendaji wengine kadhaa wa serikali. Kamati ile ilifanya kazi kubwa, na siku ya kufanya wasilisho mbele yangu, kuweka mpango mezani wa kuleta dola ndani ya nchi, Mafuru aliniambia, Mheshimiwa, tukiufuata mpango huu kama tulivyouleta, nchi itaondoka na tatizo hili si muda mrefu. Na leo wote ni mashahidi. Badala ya kuzibembeleza benki kutupa dola, sasa benki zinatuita tukachukue dola kwao. Lakini badala ya kulalamika nchi haina dola, nimesikia juzi wazalishaji wanalalamika nchi haina shilingi. Sasa mpango wa kurudisha shilingi, ndugu yetu ameondoka, nitawatumia walokuwepo. Lakini la pili, tulikumbwa na changamoto ya miradi katika sekta ya ujenzi, na nikaita mkutano pale Zanzibar. Katika kikao kile tulijadili mengi, lakini mwisho nikawaambia, katika hali kama hii tuliyofika, kati yenu mmoja angekuwa rais, mngeamuaje? Na nikasema leo najivua urais saa hizi nampa Lawrence Mafuru. Nikamwambia Mafuru, nyanyuka, wewe sasa ndo rais. Kwenye hali kama hii ungefanyaje? Alisimama kwa unyenyekevu mkubwa, akaniambia, Mheshimiwa, mimi si rais na urais uko mbali nami. Lakini katika hali kama hii akatoa mchango wake ambao ulitutoa pale tulipo na tukaweza kusonga mbele. Maafisa wangu niliokuwa nao kwenye kikao, naona wanafuta machozi, wanakumbuka Mafuru alivyosimama kwa unyenyekevu akatoa mchango na tukaondoka pale tulipo. Hakika ndugu zangu, nimepoteza, tumepoteza. Tumepoteza kwenye taifa hili. Sasa pamoja na kazi kubwa ya kusimamia uanzishwaji wa tume ya mipango, ndugu yetu huyu alikasimiwa dhamana au jukumu la kusimamia uandishi wa dira ya taifa ya maendeleo katika miaka inayokuja.